Karibu sana ndugu mteja kwenye hoteli yetu, na huduma zote zinapatikana kuanzia huduma ya chakula, vinywaji, lakini na vyumba vya kulala pia vipo.
Okay, vizuri, ila jifunze kukaribisha wateja. Sasa mimi hapa nimepata chakula na maji. Wewe unavyoona mtu akija nyumba ya wageni anapata chakula na maji, kwani maji kwangu hamna. Okay, sawa, nitafutie chumba kizuri chenye AC, sawa, na mgeni wangu anataka utulivu. Unaelewa, mwanamke mpya unapompata lazima umpeleke sehemu awe amazing. Nimemleta hapa natumia langu leo roho inaniuma, ila tafuta chumba kizuri, la sivyo nitagairi. Sawa, nimekwambia na mgeni maalum sana na kuja kutulia naye hapa. Alafu mimi mume wa mtu ujue. Kwa hiyo tafuta chumba ambacho kidogo kina siri, sio kasababisha fumanizi kwenye hoteli yako ukakosa wateja.
Usijali mteja wetu, mteja ni mfalme. Acha niangalie utaratibu wa kukutafutia chumba kizuri ambacho hakitakuwa na mushkeli mushkeli.
Yule si Mkude yule. Yule babangu mkwe yule. Sasa amefuata nini nyumba wageni hapa na hayuko na mkewe? Ila hii mbaya. Sababu yule anajua na mimi hapa leo kanachepuka. Ataweza kaenda kumwambia mama yake mkwe yule akili hana yule. Na hakuna njia ya kupita zaidi ya pale.
Baba yako mkwe asa naye atakuwa kafuata nini kwenye nyumba za wageni? Atakuwa kaja kufanya umalaya au? Manake umesema yuko na mke wake. Tunafanyaje sasa jamani? Mbona mimi nakuwa sielewi, mimi nina haraka, nimekwambia tushamaliza, tumelala kutwa nzima, mume wangu asije akanistukia, nimemwaga niko msibani. Tuondoke bwana, tupite pale pale, tutajificha uso.
Nimepata wazo. Hatuwezi kupita wote pale. Yule mimi nishakwambia akili zake nazijua mbovu. Ataenda kumwambia mama yake mkwe, mama mkwe, baba mkwe anachepuka. Japokuwa nahisi nalo limekuja kuchepuka. Hapa kafuata nini na mkewe simuone. Hata kama na mkewe, kwa nini aje guest wakati ana nyumba? Sasa hapa cha kufanya, wewe pita, anza kupita wewe peke yako na mimi nitapita peke yangu. Kila mtu apite kwa muda wake. Tukipita pamoja wananitafutia kesi au? Baba mkwe, kwema. Vipi, mbona uko hapa mkwe wangu? Uko nyumba ya wageni? Kuna tatizo gani na we mgeni?
Leo ndo mbaya hiyo. Fumanizi la baba mkwelo. Baba mkwe, habari ya saizi? Sasa baba mkwe wangu, mi hapa ndio mgeni. Wewe nawe kilichokuleta kwenye nyumba ya wageni guest house lodge apartment, sababu gani baba mkwe wangu? Afu unaonekana baba mkwe ametoka kulala. Tunaamka saa 4 hii. Baba mkwe, vipi? Mbona sikuelewi?
Mkwe, hapa kimeumana. Alafu sisi sote watoto wa kiume tukae tuelewane, sawa? Mkwe wangu, kimsingi hapa sisi wote tumekuja kufanya ushenzi, wala usitake kujitetea. Mimi najua nyumba wageni nao umefuata nini. Mimi hapa nilala na mama yako nje mchepuko. Sasa utunze siri. Mimi si nitasema ya kwako na wewe usiseme ya kwangu, sawa? Najua leo umekuja kumsaliti mwanangu hapa. Mshenzi bamko, nakujaje nyumba wageni bila mwanangu na kuja kufanya malaya? Sasa tufutiane kesi hapa. Tumetoka hapa kila mtu afe na la mwenzake. Tunaelewana bamkwe?
Yaani wewe mwanaume malaya sana, na mwaka huu nitakuonyesha, nitakukomesha wacha malaya mshenzi. Umelala wapi jana? Umelala wapi nakuuliza? Unajifanya uko busy na kazi na mimi naelewa. Nimeshapata taarifa zako. Una mwanamke wa nje nakwambia nimeshajua. Mkude nitakukomesha. Wewe si malaya, nitakukomesha nakwambia, subiri nikuonyeshe kazi, nafuatilia nipo kwenye uchunguzi. Huyu mwanamke wa kwanza nikimjua, nitamtumia masela. Nitamtumia masela amuonyeshe kazi.
Zindu na mke wangu, twende mbele turudi nyuma. We mchepuko wangu unaochepuka nao hujauona, ndio maana unaongea hivyo. Ila laiti kama ungeona mchepuko wangu mwanamke wangu nje, we mwenye ungesema mume wangu basi endelea, kwa sababu we mwanamke mzuri wewe, mwanamke wangu wewe nje ninavyokuambia alivyoumbika, wewe uingie mara 800 au mara 1000 umfikie hata kidogo. Sasa mi binadamu gani mwenye uvumilivu wa kuacha kutumia vitu vizuri? Kuna mtu anapenda vitu vibaya, mke wangu. Nikuulize wewe, mchepuko huo sio kama nachepuka tu mke wangu, ila unastahili, una haki na stamilivu zote za kuchepukwa. Mke wangu, nisamehe, ila mchepuko ule mtamu kweli, na kumwacha siwezi, kwambia ukweli, ndoa itavunjika hii.
Yaani kabisa Mkude unanithibitishia na ndoa itavunjika kisa mchepuko wako. Unakubali mbele yangu kwa kumbe unatembea na mwanamke mwingine wa nje. Mkude, nakwambia hivi, naomba talaka yangu niondoke. Sikutaki tena wewe mwanaume.
Ewa, hilo sasa ndo na mimi nilikuwa nalingoja. Udai talaka yako. Umefanya vizuri kweli. Nilikuwa nafikiria ule mchepuko, kwani niendelee kuiba?
Kwa nini nisiulete ndani ya nyumba niwe? Bahati mbaya sasa mimi siwezi kuwa wake wawili, dini hainiruhusu. Ila kwa sababu mke wangu umetaka nikuache, anakuacha niwe mchepuko wangu nijiache vizuri.
Baba na mama, mimi nimekuja kuambia ukweli kwamba hii ndoa mimi nishinda. Mwanaume wangu imefikia hatua ananithibitishia kwamba yeye ana mchepuko wa nje. Ina maana hii inamaanisha mimi sina thamani kwenye ndoa yangu na siheshimiki. Kwa hiyo nimefikiria, nimeona bora nije hapa nyumbani tuachane. Sasa mimi nimekuja hapa ili wazazi wangu mjue kama kuanzia leo huyu sio mkwe wenu. Mwanangu makubwa jongo. Hizi ndoa za siku hizi vipi? Yaani wanaume wa siku hizi jamani, bora si tuliolewa zamani, wanaume zetu wana utulivu, ndoa zina utulivu. Yaani mtu anachukua mwanamke wa nje na anakuthibitishia kweli na mwanamke wa nje. Ha. Kwa hapo mimi niko upande wa mwanangu. Baba mkwe, sikupendi, sikuhitaji tena. Baba mkwe kumbe mshenzi. Yaani wewe unafanya umalaya afu unamthibitishia mwanangu una mchepuko. Kwa lengo lako mwanangu aumie au apate magonjwa. Nisikilize, pangusa makalio yako uondoke hapa, sikutaki tena kukuona nyumbani. Mwache mwanangu atulie, atapata mwanaume wa maana amuoe. He, yaani nasema mimi wanaume wa siku hizi sio wanaume.
Oh, baba mkwe, mambo gani unafanya mkwe wangu? Yaani wewe na michepuko ya nini na umri huo uliokuwa nao? Nimekuotesha mwanangu kama baba mwenye adabu zake. Badala yake unaanza kuchepuka na unamwambia maneno hayo mwanangu mimi, maneno makali. Hivi unavyodhani binti yangu huyu ni mbaya kiasi gani? Au amezeeka kusema atakosa mwanaume mwingine wa kumuoa? Ah, mimi mwenyewe namuunga mkono mke wangu. Huwezi kuletewa mchepuko kwa maneno na mwanaume anakuletea jeuri, anakuthibitishia na mchepuko. Achana naye mwanangu. Achana naye. Vijana wa sasa hawana adabu kabisa.
Kwa hiyo baba mkwe, mmeniita kikao cha ndugu wote, mmetoa hadi kijijini kwa sababu ya kesi ya kuchepuka, si ndio? Yaani mtu mnaita wajomba, mashangazi, baba upo na mama hapa kwa sababu ya kesi ndogo ya kuchepuka. Sasa baba mkwe, we msaliti, na mimi nitamwaga mchele kwenye kuku wengi ili kieleweke. Mimi na wewe wachepukaji wazuri au umesahau? Wewe mimi na wewe hatujakutana gesti. Hatujakutana gesti na tukatambulisha na michepuko yetu. Ukasema nisiongee chochote mke wako asijue. Na mimi mke wangu haikutakiwa kujua. Kwa nini unanigeuka baba mkwe? Nakwambia video yako nayo. Jamani tafadhali tutulie, niwafungulie video ya connection ya mchepuko hapa. Mumuone baba yenu ili mnaye mjue kama mchepuko na kuchepuka ni sehemu ya utaratibu wa mwanaume kamili aliyekamilika rijali.
Baba mkwe, kama sijakuelewa unachokiongea, yaani unamaanisha mume wangu mlikutana gesti naye kumbe malaya kama wewe? Nionyeshe video baba mkwe, nakwambia hapa kumbe mna kesi watu wawili washenzi malaya wakubwa wachepukaji mnajuana.
Ah, hiyo ndio mbaya. Video ya nini bamkwe? Yaani bamkwe umerusha taulo ndani, huna hata bikini. Umeharibu kila kitu.